Waje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY MONEY, Faiza Ali na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kuposti moja ya picha ya wawili hawa ambaye ni GIGY MONEY na Faiza Ali wakiwa wanacheka sana. Akamaliza aka screenshot chats zao ambazo walikuwa na chati kati ya Faiza Ali na GIGY MONEY wakiwachamba Wema Sepetu na AUNTY Ezekiel. Inasemekana kati ya watu ambao walivaa vibaya katika shughuli ya Haji Sunday Manara siku ya birthday yake pale Mlimani City ni Wema Sepetu na AUNTY Ezekiel. Jana Mange Kimambi alikuja akazungumzia hilo, lakini issue hii imeendelea. Wawili hawa bana walikuwa na wachamba. Faiza alisema hivi, alikuwa anamwambia sasa Gigi, alisema hivi, sema ulipendeza uliwaficha sana. Oh, sema ulipendeza uliwaficha sana. GIGY MONEY akasemaje? Kodi walivaa magunia sana sana nao, walivaa magunia sana nao, akaweka emoji za kucheka. Yani Wema Sepetu na AUNTY Ezekiel walivaa magunia sana. Lakini Gigi tena akamtumia message akasema hivi, usitake kujua hapo tulikuwa tunasema nini. Usitake kujua hapo tulikuwa tunasema nini. Huku tunajifanya tunacheka. Huku tunajifanya tunacheka. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Faiza naye alisema sisi Gigi hapa padogo twende mbele. Gigi hapa padogo, twende mbele. Yani Gigi hapa ni padogo twende mbele. Akaweka emoji zake za kushika mikono kichwani akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini dada wa taifa yeye amekuja na kuungana nao wawili hawa kupitia ukurasa wake, naye amekuja kidogo akaongezea uzito na kuwachamba kati ya Wema Sepetu na AUNTY Ezekiel. Aliandika hivi, Gigi karusha jiwe gizani, Gigi karusha jiwe gizani. Akasema hivi, bora hata mimi niliyesema gauni la kipaimara. Gigi kwa nini aseme wenzio walivaa magunia? Akaweka emoji za kucheka. Eti Gigi kwa nini umesema wenzako wamevaa magunia? Akamalizia kwa emoji za kucheka. Akaendelea hivi, hao waliovaa magunia ni Wema, sidhani kama kuna mwingine, sababu Wema na Gigi sasa hivi wana bifu. Hao waliovaa magunia ni Wema, kwa sababu inasemekana kati ya wawili hawa wana bifu, lazima wachambane. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi ambayo ameongezea na kuendelea kuwachamba Wema Sepetu na AUNTY Ezekiel. Unajua Wema Sepetu bana na AUNTY Ezekiel ni watu ambao huwa wanapendeza sana kwenye shughuli za watu, lakini temu hii babu, walipolala wasirudi tena, kwa sababu watu wengi wamekuja wanazungumzia kuhusu uvaaji wao ambao waliuvaa siku hiyo. Wadau mbalimbali wamezungumza kuhusiana na uvaaji wao, wakiwapondea, mwingine akisema amevaa gauni la kominio, mwingine alikurupuka tu kufuata kwa fundi du, yani mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli. Lakini hebu andika komenti yako hapo chini. Je, ni kweli wawili hawa hawakupendeza kwenye shughuli hiyo, au wanaonea, au bifu za hapa na pale ndo zinasababisha waendelee kuchambwa? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Na sisi acha tupitie komenti hizi hapa ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa GIGY MONEY, wamezungumzia nini, alafu tutaangalia hata kwenye ukurasa wa dada wa taifa. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, kulopoka sana ni dalili kwamba unga umekolea. Sasa kaanza kuwa chizi. Hamumuoni Gigi siku hizi amekuwa kama Chidi Benz. Oh, kilopoka sana. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, alianza kwa emoji za kucheka akasema noma na nusu, lakini vituko tu. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi sana kwenye uwanja wa komenti akasema hivi, kwani lile gauni la Wema hivi, kwani fundi alianza kulikata kuanzia mbele? Lile gauni la Wema fundi alianza kulikata kuanzia mbele, maana kajikuta limekuwa fupi mbele vile. Akaweka emoji za kucheka. Tena mimi nahisi lilikuwa refu, ila kampa fundi Juma alikate ndio likageuka vibaya. Akaweka emoji za kucheka. Oh, gauni kwa hiyo du, acha bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hiki nacho kilopokaji mno siku hizi kinaongelea kila kitu. Oh, hiki nacho kilopokaji mno siku hizi kinaongelea kila kitu. Lakini huyu hapa yeye mwenyewe alivaa nini cha maana? Oh, Yeye mwenyewe alivaa nini cha maana? Oh, Gigi wewe ulivaa nini cha maana? Faiza wewe umevaa nini cha maana jamani? Oh, wadau wanauliza eti Gigi na Faiza walivaa nini cha maana? Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akaandika akasema, pendeza bebi wangu wewe. Oh, lakini we ebu yetu BBC New Channel. Lakini huyu hapa sema walipendeza, uliwaficha sana. Oh, sema walipendeza, waliwaficha sana, walivaa magunia sana nao. Oh, lakini mke wa mtu huyo. Lakini hapa ila Gigi, hicho kidole hapo kati kilikuwa wakati wa kuvaa ama hicho kidole hapo kati kilikuwa wakati wa kuvaa, lakini du walivuruga sana, yani Wema Sepetu na mwenzake du, sijui waliamkia wapi, sijui walilala wapi jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba hakika hamjakosea, kati ya siku ambazo Wema hakupendeza ni kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara, nahisi alipania sana. Oh, nahisi shughuli alipania sana. Hivi ni kweli kitu kikupania sana lazima uvurunde? Ama ni maneno tu ya wanadamu? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, du hakika ni kweli, lakini sio kwa vichambo hivyo jamani, tuwaacheni wapumzike. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, lile shepu la AUNTY Ezekiel ukienda na kwenye ukurasa wake wa Instagram ni vitu viwili tofauti. Ah! Shepu la AUNTY Ezekiel la kwenye pati ya Haji Sunday Manara na ukienda kwenye Instagram yake picha aliyoposti unaambiwa ni vitu viwili tofauti. Du, lakini huyu mwingine naye alisema kwamba hakika hawakupendeza ila tuwapunguzie michambo. Gigi naye halivaa nini hicho mpaka aanze kumsema mwenzake? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Faiza mwenyewe alivaa kijola cha kupitia pale makumbusho. Oh, Faiza mwenyewe alivaa kijola cha kupitia pale makumbusho, eti anawasema wenzake walivaa magunia kweli? Ah, dunia simama mimi nishuke. Oh, dunia simama mimi nishuke. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi ya Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea. Lakini nakusika moja subscribe, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva presenter wako, asante. Tano za nguvu zikuendee wewe unaogonga like, tano za nguvu zikuendee wewe unaoandika komenti yako. Cheers kwa wanangu wote na wanafamilia wote wa Safi Online.